Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Naam, mlicheza vizuri kipindi cha kwanza, baadaye mkarudi, lakini wapinzani wenu wakaja juu na wakasawazisha, mkarudi mchezoni. Timu yako ni imara zaidi maeneo gani kiufundi?
Timu yangu iko vizuri zaidi mbele, kuanzia katikati kwenda mbele, lakini pia nina mapungufu makubwa sana, bado haijakaa imara. Najitahidi kadri inavyowezekana, kwa sababu position ambayo nimecheza na watu waliokuwepo ndio wao. Mapungufu makubwa kusema kweli hapo kwenye central defenders, lakini najaribu kurekebisha hapo katikati. Najirekebisha kwa kuwa train wachezaji wangu ili waweze kupunguza matatizo ambayo yamejitokeza. Umeona mara nyingi nikipata goli linakuja linatokea, leo imetokea goli la through ambayo imerushwa mpira moja kwa moja, defenders wameshindwa kujipanga vizuri, kuruka vichwa wanawaiwa. Najaribu kurekebisha na nitajaribu kufanyia kazi zaidi ili kuziba hilo tatizo, kwa sababu ndio tatizo ambalo linaigharimu klabu yangu ya Biashara. Lakini kimchezo Mtibwa sio wabaya, Mtibwa ni wazuri, nimwafuatilia toka mechi waliocheza na Mwadui, nikagundua kwamba wanacheza vizuri, lakini kwenye sehemu ya ulinzi wanalinda wachache. Kwa hiyo nikawa naamua kujaza watu wengi kwenye mashambulizi. Kwa hiyo nimefanyikiwa kwa sababu wachezaji wangu wamefika, wametengeneza nafasi, wamepiga, wamepata goli. Kwa hiyo ushindi ni kitu muhimu, na mimi nimerudi nyumbani, washabiki walikuja kwa wingi, wameitikia, wameisupport klabu yao na wachezaji wamecheza kwa hali, kwa nguvu, kwa kupambana, tumeweza kupata point 3. Kwa hiyo najipanga zaidi kwa ajili ya mechi ya Mwadui siku ya Jumanne.
Imeripotiwa kwamba baada ya kilichotokea kwenye mechi yenu ya Azam Sports Federation Cup kati ya wewe kocha na golikipa wako Nouridine Balora, kumetokea tatizo lingine kambini na Balora klabu imemsimamisha kwa mechi 5 baada ya kutokea sitofahamu kambini akibishana na viongozi. Hebu tuambie wewe kama mtu ambaye uko karibu na wachezaji na uko kambini, wewe ndio unaiongoza timu.
Balora ni goalkeeper wangu, ni goalkeeper wa klabu ya Biashara, ni mchezaji mzuri wa foreigner wa kigeni. Balora kama mimi tulifikiria kwamba mimi niliamini kwamba anaweza kawaheshimu viongozi, lakini kama anashindwa kuheshimu viongozi huku upande wetu sisi tutakuwa na mimi ni kama mzazi, kama kaka yake, kama ndugu yake, kwa sababu ni mwalimu wake. Anashindwa kuweka onyesha kwamba kuna discipline, anashindwa kuonyesha kwangu discipline, na anashindwa kuonyesha mpaka kwa mwenyekiti wa klabu, wakuu ambao wako kwenye timu hii wanaisimamia, wakurugenzi wa bodi, anawatolea maneno machafu na nini kama wanavyoripoti. Lakini mimi nafikiri Balora anatakiwa akae chini, watu wajaribu kumtengeneza counseling, na niliongea na katibu, ilikuwa leo tukae, ilikuwa jana tukae. Nafikiri tutakaa baada ya kurudi Shinyanga, lakini tayari uongozi umeamua kumsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu. Lakini mimi naamini biashara itakwenda, kwa sababu kama hakuna discipline hakuna kinachoweza kufanyika. Lakini hii yote unaona na haya mafanikio yanapatikana kutokana na discipline.
Okay, utovu wa nidhamu ambao Balora ameonyesha ni kwamba viongozi waliamua kuchukua simu za wachezaji na kuwa nazo wakati kwenye kambi, lakini akakataa kutoa simu yake na viongozi wamemsimamisha kwa mechi 5.